Mambo vipi mwanamichezo, ni wasaa mwingine wa kimichezo kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Niko na Ramadhani Mbwaduke, tutaenda kugusia kuhusiana na Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo kati ya wenyeji Young African dhidi ya KMC, mchezo ambao utapigwa katika dimba la Chamazi Complex. Tunafahamu miongoni mwa zile timu ambazo zilifungwa 5-5 msimu uliopita pamoja na KMC. Mzunguko wa kwanza walifungwa 5, mzunguko wa pili wakafungwa magoli 3, jumla ya magoli 8 ambayo waliwezesha kwenye kapu la Young Africans. Je, mchezo wa kesho utakuwaje? Mwalimu mkuu wa kikosi cha KMC ameshapata namna ya kuitibua Young Africans ama ni mule mule ataendelea kucheza soka lake? Tutaenda kuzungumza na Ramadhani Mbwaduke na kile ambacho ameanza nacho KMC katika Ligi Kuu Tanzania Bara, michezo ambayo amecheza. Tunapewa nguvu kubwa sana na Mambo Sasa Stationery Company Limited. Hawa ni wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya stationery. Sasa hivi wana bidhaa mpya sokoni, bidhaa ya moto kweli kweli. Ninavyokuambia ni bidhaa ya moto na maanisha ni Canon 350i. Hii ina uwezo wa kuskani, kuprint, kutoa photocopy ndani ya unaweza kufanya vitu vyote hivyo ndani ya wakati mmoja. Ni mashine moja ina uwezo wa kufanya yote. Lakini chuo cha ualimu UKA, chuo ambacho kinatoa diploma ya ualimu wa shule za awali na diploma ya ualimu wa shule za msingi. Wanapatikana Temeke jijini Dar es Salaam mkabala na uwanja wa Uhuru. Fika pale kama unahitaji kuwa mwalimu bora, kama unatamani kupata elimu bora ya ualimu, fika chuoni UKA. Nambari za simu ambazo unaziona ndo nambari za simu ambazo unaweza ukawapigia simu. Mimi ni Imelda Po binti Po, naenda kuungana na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data.
Naam.
Yes. Uko vizuri?
Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Mimi mzima Imelda, sijui wewe.
Mimi niko vizuri, sijatulia mpaka nipate kile ambacho unamtazamo nacho kuhusiana na mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya wenyeji Young Africans dhidi ya KMC, wana Kino Boys, wanajiita watoto wa mjini.
Yeah. Yeah. Kabisa. Mechi hii matarajio kama ilivyo katika mechi zote za Ligi Kuu Tanzania Bara, miongoni mwa ligi bora 10 barani Afrika, itakuwa na ushindani mkali.
Ndio.
Lakini kuna maeneo ambayo binafsi na hamu kweli na shauku ya kuyaona yanafanywa kazi vipi na makocha wote wawili. Nazungumzia Miguel Gamondi wa Yanga na Mwalimu wa KMC. Nayo ni kwamba kwanza KMC, kumbuka msimu uliopita katika mechi mbili za Ligi Kuu Tanzania Bara walifungwa na Yanga mabao 8. Mechi ya kwanza walifungwa 5-0, ambayo mechi ya pili wakafungwa 3-0, jumla mabao 8, ambazo katika mechi zote hizo miongoni mwa vyanzo vya wao kuruhusu mabao ni pamoja na falsafa ya mwalimu. Yeye huwa ana aina moja ya uchezaji, afungwe, ashinde, iwe sare, yeye anataka boli litembee, kama anavyosema mwenyewe kocha Ramadhani Juma Mgunda kwamba mpira upite kwenye njia. Yes. Mara nyingi mfumo wake ni 4-2-3-1 ambao Yanga pia wanautumia. Sometimes wakati mwingine ananyumbulika, lakini kimsingi kwenye ujenzi wa mashambulizi inaanza kwa kipa. Abutui tu kupiga mbele, unaanza kwa kipa, anawaanzia mabeki wake wakati. Kwa maana hii hapa tunazungumzia sasa akina Juma Shemvuni, tunazungumzia akina Dante na kutegemeana na yeyote atakayepangwa. Lakini kwenye maeneo ya pembeni pia inaweza kapita mipira. Hapa tunazungumzia kwa kina Nixon Mosha, lakini pia anaweza akawa kina Hans Masudi Msonga, wote katika ujenzi wa mashambulizi kwenye kuanzisha. Halafu inaenda kwa viungo wao katikati, halafu ndio inaenda kwenye eneo la ubunifu mpaka kwa mshambuliaji kinara, akina Ajo na kadhalika. Sasa tatizo linakuja hapa sasa. Wakati wanaanzisha hiyo mipira, mawasiliano kati ya kipa na mabeki wake, uwezo wa kuhold mipira, kukaa nayo mipira na kuitembeza, kuipasiana, kupita kwenye njia, ndipo ambapo msimu uliopita ilionekana kana kwamba KMC walikuwa na shida. Imelda na watazamaji wako, KMC unakumbuka walimaliza watano kwenye msimamo wa mwisho wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mwisho mwisho hapa ndo waliteleza, lakini ilikuwa wanawania nao nafasi mojawapo kati ya 4. Coastal Union wakaja kuwa vinara kwenye mbio hizo. Lakini kilichowaponza ni pamoja na swala hili, matokeo yake licha ya kumaliza nafasi ya 5, wao walikuwa ni miongoni mwa timu zilizoruhusu mabao mengi zaidi. Mtibwa aliruhusu mabao 54. Kuna timu kama Tabora United iliruhusu mabao 41. Wao waliruhusu mabao 39 katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliopita. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani walikuwa wanaruhusu sana mabao. Mabao haya yakiwemo yale 8 walifungwa na Yanga katika mechi mbili, chanzo chake kwa kiasi kikubwa ni katika staili yao ya kucheza. Wana mtindo ambao mwalimu anataka wacheze, halafu baadhi ya wachezaji wanashindwa kutimiza. Hata msimu huu katika Ligi Kuu Tanzania Bara, baadhi ya mechi walizocheza, katika mechi walizocheza baadhi ya mabao wamefungwa kutokana na makosa ya mpira wanao wao. Sasa katika Kujenga katika kuendea safu, kuendea wapinzani, wanajikuta wanafanya makosa, wanafanywa pressing, wananyang'anya, wanafungwa. Mfano katika mechi waliocheza dhidi ya Azam wamefungwa mabao 4-0. Mabao mawili kati ya yale manne yalitokana na wao wenye mpira wanao wao. Sawa, wako katika nyakati za kushambulia, halafu wanafanywa shinikizo, wananyang'anywa, wanaenda kufungwa katika yale mabao manne. Lakini mechi dhidi ya Coastal Union msimu uliopita, baadhi ya makosa yalikuwa yanaonekana kwa kipa wake Wilbard Maseke. Msimu huu katika kujiimarisha eneo hilo pia wamemleta kipa mwingine kuungana na kina Maseke ambaye ni Fabian, kipa wa kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini katika mechi ya kwanza ile waliotoa 1-1 dhidi ya Coastal Union, baadhi ya makosa kosa la bao lilikuwa kwake kwa sababu kuna mpira ulikuwa mwepesi. Wakati huo wanaongoza bao moja lilikuwa limeshafungwa na Ibrahim Elias Mao, mchezaji wa kimataifa wa Somalia. Amefunga bao zuri dhidi ya Matampi kama unakumbuka vizuri. Lakini wakiwa wanaongoza 1-0 alikuja kusawazishwa kwa sababu kuna mpira ambao kipa Fabian Mutombola unaonekana mwepesi kukamata, badala yake ukamdondoka, ukenda chini. Mabad striker wa Coastal Union kwenye kushinikiza anataka kufunga, yeye akawahi kufika pale, amechelewa, amemgusa mwilini, imekuwa faulo, penalty, kafunga Maabad. Unaona sasa katika mabao yaliyofungwa manake wao wenyewe nao wamechangia kwa kiasi kikubwa. Sasa makosa hayo, makosa ambayo wakati wanafungwa mabao 8 msimu uliopita, baadhi ya mabao katika mechi ile ya 3-0 alikuwa ni golikipa Maseke anaanza na beki wake, mpira anaunasa Mudathi, haya basi wanafungwa. Wakiarudia katika mechi hii dhidi ya Yanga, maana yake ni dhahiri kwamba wanatengeneza mazingira wapokee mabao mengi. Lakini wamebadilika sana, wanao ya kujifunza kutokana na yale yaliyopita. Mwalimu na kikosi chake ambacho wapo baadhi ya nyota wapya bila shaka, na wale ambao wako kwenye kiwango kama Redemptus Musa, kina Oscar Paul, kina John nimetoka kumtaja, kina Hans Masudi anapopandisha mashambulizi, basi bila shaka kwenye mechi hii pamoja na kina Saliboko nao watumie fursa ambazo watakuwa wamezistadi. Mojawapo ni kwamba Yanga huwa wanamiliki zaidi mpira chini ya Gamondi. Wanapomiliki na wao mara wakati mwingine mabeki wao wakati wanajikuta wako juu zaidi karibu na mstari wakati wa uwanja, wakipiga mipira mirefu wanaweza kuambulia chochote. Lakini Yanga nako katika mechi mbili walizocheza za ligi kuu tunakumbuka wameshinda 2-0 dhidi ya Kagera Sugar, wameshinda 1-0 dhidi ya Ken Gold. Yanga ushindi ni 100%, pointi 6, matokeo safi. Lakini kwenye mechi zao imeonekana na kasoro kubwa moja kubwa, mbali na mambo mengine, kutumia nafasi katika msimu huu kwenye ligi kuu walichoonyesha ni tofauti na ambacho wamekionyesha katika safari yao kwenda hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Yanga dhidi ya Kagera Sugar walishinda 2-0, lakini walitengeneza nafasi nyingi ambazo hawakuzitumia. Mpaka mwisho wa mechi Yanga walipiga mashuti 8 ya kulenga lango, wakafunga mabao mawili. Golikipa Chalamanda alikuwa ni miongoni mwa wachezaji waliocheza vizuri sana, kwa hiyo alideny, alizuia fursa za Yanga kupata mabao, lakini nyingine walikosa wenyewe za karibu na lango, hasa kwa Prince Mpumelelo Dube. Mechi dhidi ya Ken Gold, Yanga pia walijitengezea nafasi kadhaa za kufunga, lakini wakafunga bao moja tu, ingawa golikipa Kastori Mhagama naye alionyesha kiwango kizuri. Sasa je, katika mechi hii dhidi ya KMC nani atatatua tatizo lake lililoonekana hivi karibuni? Yanga ambayo inatengeneza nafasi alafu hazitumii kwa usahihi, ingawa imeshinda 100% kwenye ligi, ama KMC wataepukana na yale makosa ya mchezaji mmoja mmoja, sio ya kimfumo, mchezaji mmoja mmoja katika ujenzi wa mashambulizi ambapo wakinyang'anywa mpira inawadhuru. Hilo ni swala la kusubiri, lakini ni dhahiri kwamba KMC wakirejea yale makosa kwao yatawafanya wapokee mabao mengi.
Ramadhani Mbwaduke, tumeshuhudia kikosi cha KMC chini ya kocha wake raia wa Marekani asilia ya Usomali. Tunataka tufahamu, tunaona ataenda kuenda kubadilika katika mchezo unaofuata ili kuhofia kile ambacho alikipata msimu uliopita,
Inawezekana kwa sababu wenyewe wanasema
na wachezaji wanao kufanya hivyo
ukishagongwa na nyoka hata ukiona ujani unashtuka, ukiona unyasi.
lazima ushtuke.
Sasa wao kama ni swala hili, msemo huu unafanyiwa kazi, msimu uliopita walipigwa 8. Baadhi ya makosa ndio nimetoka kueleza. Hayo makosa katika msimu huu baadhi wameonyesha tena.
Wameshaonesha tena dhidi ya Azam FC.
Yes, sasa sijui dhidi ya Yanga kama watakuwa na fursa ya kuyarudia makosa hayo, kwa sababu wakiondokana na makosa hayo, na kuhakikishia Imelda, Na watazamaji wako Mbwaduke Stats Sport Next Level, KMC ni miongoni mwa timu ambayo ina wachezaji wazuri sana wa kuweza kukupa matokeo. Kinachowagharimu ni hiki ninachokisema. Kama wataendelea kuimarika kwa kutekeleza kile ambacho mwalimu anataka mpira uchezwe, wanao uwezo wa kuichallenge Yanga vya kutosha, na wala sitashangaa ikitokea labda wakapata suluhu, wakapata sare au suluhu au hata ushindi, lakini alimradi tu wazingatie kwamba yale makosa yale yaliowadhuru katika mechi zilizopita, katika mechi dhidi ya Yanga msimu uliopita, wasiarudie, kwa sababu wakiarudia sioni uwezekano mchezaji kama Stephane Aziz Ki aendelee kukosa, Pacome aendelee kukosa, akose tena Dube, akose tena Maxi Mpia Nzengeli, wakose kina Mudathir Abbas, Clatous Chota Chama, Clement Mzize Walid, wakuache dakika 90 wao wanatengeneza nafasi za wao kufanya makosa, mipira wanaoimiliki alafu wanawapatia waendelee kukosea wakafunga machache, sioni. Cha msingi eneo kubwa la kufanyia kazi ni namna yao ya mchezaji mmoja mmoja, wanapomiliki wao mpira wasiipoteze kwa wepesi kama ambavyo imeonekana katika mechi zilizopita, kwa sababu kufanya hivyo dhidi ya Yanga hii ambayo katika ligi kuu tumesema wafunga mabao matatu, wanalaumiwa hawajatumia nafasi ya mabao matatu, wameshinda 100% matokeo. Lakini kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, Yanga hapa tunapozungumza, Imelda na watazamaji wako, ndio timu iliyoongoza kufunga mabao mengi kati ya zile zilizofuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho kwa pamoja. Yes, timu 16 za kombe la shirikisho iliongoza kwa mabao. Nakumbushia tu kwa sababu tumeshazungumza kwenye jukwaa hili, ni Black Bulls ya kule nchini Msumbiji ambayo yenyewe ilifunga mabao 13, imeruhusu mabao mawili katika mechi za raundi ya kwanza na raundi ya pili kabla kuingia makundi. Lakini kwenye ligi ya mabingwa aliyeongoza kupachika mabao mengi ni Yanga ambaye katika mechi nne, mbili za raundi ya kwanza, mbili za raundi ya pili, wamefunga mabao 17, hawajaruhusu bao.
Sekunde chache hichi ambacho kinaendelea mtandaoni kuwapa pressure Yanga kwamba kesho wanaitakiwa kushinda magoli mengi. Kina faida gani upande wa Yanga na kina hasara gani kwa upande wa KMC, ama faida upande zote mbili?
Sina hakika kama hicho kinachozungumzwa pressure kipo kwenye benchi la ufundi, kipo kwa wachezaji. Kwa sababu mitandaoni dunia nyingine, uhalisia kipo kingine.
Si wapo mitandaoni lakini.
Hii ni ligi kuu Tanzania bara, ligi ya sita kwa ubora barani Afrika hapa tunapozungumza. Timu yoyote yenye kuhitaji kufanya vizuri ikiwemo kutoa ubingwa kama Yanga ambayo imechukua mara tatu mfululizo. Yanga wana tuseme uzoefu wa kutosha kutoa ubingwa. Kitu cha kwanza ni pointi 3. Mabao yanafuatia. Labda sasa iwe mchezaji mmoja mmoja kucheza kwa maslahi yake yeye binafsi, lakini kucheza as a team, kitu cha kwanza ni pointi, halafu kitu cha pili ndio mabao. Kwa sababu upo mfano msimu kabla ya msimu uliopita, nazungumzia msimu 22-23, Yanga walitoa ubingwa ligi kuu Tanzania bara, tunakumbuka vizuri. Yanga wakati wanatimiza point 78, unajua walifunga mabao mangapi mwisho wa msimu? Mabao 61. Sawa. Wakaruhusu mabao 18. Waliokuwa wa pili kwenye msimamo, nazungumzia 22-23, walikuwa Simba, watani wa jadi. Simba walikuwa wa pili, wao walimaliza na pointi 73. Unaona wameacha pointi 5. Lakini kwenye mabao Simba walimaliza wamefunga goli 75. Yanga mabao 61. Wamepitwa Yanga mabao mangapi? 14. Kwa hiyo umuhimu wanaona ni umuhimu pointi kushinda. Kwa hiyo Yanga wenyewe wanajua kabisa katika ligi kitu cha kwanza ni point, halafu sasa ndio mnakuja kwenye mabao. Mabao ni muhimu, lakini namba moja ni point. Kwa hiyo kama ni mabao naamini wanayatamani sana, lakini sio kwa kulazimisha, yaje yenyewe. Kitu cha kwanza ni point.
Shukrani sana.
Shukran jazilan.
Mtazamaji wa Mbwaduke Stats, huyo ni Ramadhani Mbwaduke. Tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na mchezo wa ligi kuu Tanzania bara kati ya Yanga dhidi ya KMC, mchezo ambao utapigwa katika uwanja wa Chamazi Complex. Mimi ni Binti Po Imelda Po, lakini kujuze kwamba tumepewa nguvu kubwa sana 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 na Mambo Sasa Stationaries Company Limited. Hawa ni wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya stationaries, wana vifaa mbalimbali vya stationaries. Kama unatamani ama unahitaji, fika Mambo Sasa Stationaries Company Limited. Lakini kwa hivi sasa wana bidhaa ya moto kweli kweli, ni mashine mpya ambayo inaitwa Canon 350i. Hii ni mashine yenye uwezo wa kuprinti, kutoa kopi, kuskani kwa wakati mmoja. Yaani hiyo mashine moja ina uwezo wa kufanya hayo yote. Wanapatikana Magomeni Mapipa, mkabala na kituo cha mwendo kasi. Lakini chuo cha ualimu UKA ni chuo ambacho kinatoa kozi ya ualimu, diploma ya awali ya shule ya msingi na pamoja na diploma ya ualimu wa shule ya msingi. Kama unatamani basi fika chuoni UKA au wapigie simu uweze kupata maelezo mazuri.
Kuhusiana na chuo cha ualimu UKA. Namba unazoziona ndio nambari za simu ambazo unaweza kuwapigia simu. Wanapatikana jijini Dar es Salaam ndani ya wilaya ya Temeke mkabala na uwanja Huru. Mimi ni Binti Po na hii ni Mbwaduke Stats Sports Next Level.